Tutasoma the book of Mark 19, I mean Luke 19, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19. Amen. Kichwa cha ujumbe wangu ni kukutana na Yesu. Encounter with Jesus. Encounter with Jesus. Kukutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikitafakari kuhusu ujumbe huu na najifunza mambo mengi sana, hasa wakati nilipokuwa napitia habari hizi zenye ziko katika hivyo vifungu ambavyo nimewaelezea tunaenda kusoma. Nikapata kujifunza mambo mengi sana kuhusu Ukristo. Praise the name of the living God. Na pia nikawa najaribu kuangalia what is happening in the world. What is happening in the world, ni nini kiliko kinatendeka katika dunia na ni nini kiko kinatendeka katika hata makanisa. Na nakuja najifunza kitu. Nakuwa na maswali mengi na nikaja nikapata majibu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia the population of Christians in the world ni kubwa sana. Kiwango cha Wakristo, the number of Christians in the world is too big. Wale watu ambao hawajaokoka ama si Wakristo ni wachache. Lakini ukiangalia matendo na mambo ambayo yanafanyika, maovu ni mengi. Praise the name of the living God. Hata katika makanisa, even in the church, there are so many evil things that are happening. Na nikakuja nikatafakari na the Spirit of God ikanielekeza katika vifungu hivi so that nipate kujua majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo there is something that I learned about kukutana na Yesu. Kuna mambo mawili tofauti. Encountering with Jesus and going to church or belonging to a religion, kuwa mtu wa dhehebu fulani ama wa dini fulani, ni mambo mawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuja nikajifunza ya kwamba when you meet Jesus in your life, maisha yako yatakuwa tofauti na yule mtu ambaye anaenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Going to church ni kitu kizuri sana kwa Mkristo ama kwa mwanadamu, lakini kukutana na Yesu katika maisha yako ni jambo bora sana, kwa sababu that is what determines the salvation of your soul. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho kina determine whether you are saved or not. Na wakati tunasema being saved, it means nafsi yako haitaangamia. That's what it means. Ya kwamba your soul will not perish. Your soul will not suffer. So when we talk about being saved, it means while ukiwa katika dunia hapa, nafsi yako imeepukana na mambo ambayo si ya kiungu. Na baada ya maisha ya hapa duniani, nafsi yako haitaangamizwa. That is what it means by being saved. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kukutana na Yesu katika maisha ya mtu, ama mtu akikutana na Yesu, nafsi yake itaokolewa. Na nafsi ikiokolewa, hautaishi maisha ya kuhangaika na kuteseka hapa duniani. Na pia baada ya maisha ya hapa duniani, nafsi yako haitaendelea kuteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kukutana na Yesu katika maisha ya mwanadamu ni jambo mzuri sana. Na sasa hivi watu wamechanganyikiwa, na ni vizuri tukaelewe, ndiposa ukajue vile ambavyo unasimama. Kuna wakati Yesu alikuwa anafunza na akasema, sio kila mtu asemaye Bwana Bwana atafanya namna gani? Atauona ufalme wa mbinguni. Ina maana kusema Bwana Bwana si jambo gumu. Ina maana hata kuita Yesu Yesu si jambo gumu. Lakini kukutana na Yesu na muingiane ndio jambo ambalo ni la maana. Praise the name of the living God. Na Yesu alipokuja hapa duniani, alipopata muda wa kufanya huduma, alitembea katika umati, alitembea katika miji, lakini ni watu wachache walikutana na yeye, wakakubaliana na yeye, wakaingiana na yeye, na nafsi yao ikaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokuja kanisa ni vizuri, you need to appreciate God for that, na pia you appreciate yourself. Lakini kukutana na Yesu as a person ni jambo ambalo ni la maana sana. Tofautisha kwenda kanisa na kukutana na Yesu muingiane na nafsi yako ikuwe imeokolewa. Tofautisha kutoka kwa familia ya Ukristo na wewe mwenyewe as a person kukutana na Yesu na nafsi yako iokolewe. Kuna mtu mkikutana na yeye ukimuuliza, je, umeokoka? Atakwambia mimi natoka kwa familia ya nguvu sana, ya power. Natoka kwa familia ambayo ni ya Wakristo. Kwa hivyo mambo ya Mungu mimi hakuna kitu utanificha. Hapana. Swali ni umeokoka? Ina maana umekutana na Yesu? Kama mtu umekutana na Yesu. Na kile kitu ambacho Yesu alikuwa anajaribu kufanya ni kukutana na watu moja kwa moja na waingiane. Praise the name of the living God. And I believe, although it is not written, but Jesus was taking into account the people that he has met. And those are the people Jesus recognized. Hao ndio watu Yesu alitambua. Bwana Yesu asifiwe. I'm very sure Yesu alikuwa anaweka into account the people he has met properly. And he has confirmed according to his record that their souls will not perish. Petero alikutana na Yesu, akatembea na Yesu, na baada ya Yesu kumaliza huduma, Yesu akamwambia Petero, juu yako nitajenga nini? Juda alitembea na Yesu, alikaa na Yesu, Alikula na Yesu. Na baada ya Yesu kumaliza huduma, Yuda akajitia kitanzi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mtu anapata kitu. Kwa hivyo wokovu, kukutana na Yesu ni swala la kibinafsi. I always tell my children ya kwamba despite the fact that I'm a servant of God, I serve on the altar, but it will take your decision as a person, your decision as a person to be saved. Itachukua uamuzi wako, mimi nitakuelekeza, lakini the power lies in the decision of your heart to be saved. Not that you are my son or my daughter, because I'm not the savior. Jesus is the savior. So when you meet Jesus, then you are saved. But meeting Jesus is a personal issue. When you belong to a church, now you need to belong to Jesus. Hallelujah. Ukiwa unaenda kanisa, asante. Ji appreciate. Appreciate God kwa sababu kuna wenye hata kanisa hawataki kwenda. Lakini for the salvation of your soul, you need Jesus as a person. Kwa hivyo, when you meet Jesus in your life, your life will not be the same. There is a possibility that so many things have happened. Kuna mambo mengi yamefanyika mpaka umerudi chini. Heshima yako imeharibika. Pesa zako zimepotea. Kazi yako imeharibika. Biashara yako haiendi mzuri. Watoto wako wamechanganyikiwa. Yaani mambo mengi zimefanyika. All those things happened because you were in the dark world. Lakini wakati unakutana na Yesu, ni wakati sasa ya mambo kubadilika. Na mpendwa, you cannot meet Jesus na maisha yabaki sawa. You can meet me na maisha yako yasibadilike. But when you meet Jesus, your life